Yo yo yo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Kula Masela. Kula gwala. Tanzania.
Baby Mary.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa, kwema.
Fresh.
Niko good mwana.
Tinga uzi wako wa Simba.
Uzi wa mnyama.
Jisikiaje?
Tamu, uzi quality.
Jisikiaje?
Najisikia burudani mwanangu, uzi unapendeza, uzi mzuri. Mashabiki na wanachama nazidi kupendeza hapa.
Kipi kilichokuvutia zaidi?
Kimenivutia kwa sababu uzi umekuja tofauti, uzi quality, rangi zimeongezeka. Tuna jezi ya blue leo yenye muonekano kabisa mzuri wa hali ya juu. Kwa hiyo tunapongeza, tunafurahi, tuna enjoy.
Kwa tofauti ya jezi zenu za msimu uliopita na msimu huu unaona ni kipi?
Utofauti ni mkubwa, ubora umezidi kuongezeka zaidi.
Changamoto labda unaoiona iliyowafikia nyinyi ni ipi?
Changamoto ni kwenye biashara tu, jezi moja mtu mmoja ndio kinachotuumiza kichwa.
Ulikuwa unataka uchukue ngapi?
Be?
Ulikuwa unataka uchukue ngapi?
Tatu, mimi navaa jezi tatu. Kesho ni siku ya Simba Day. Asubuhi lazima nivae blue, mchana nivae nyeupe. Kwenye mechi dakika 90 zile nivae jezi nyekundu, ndio nilichozoea mimi. Sasa leo inaambiwa jezi moja. Hii nikivaa asubuhi mpaka jioni sijazoea ya maisha.
Zenu zimetoka leo, lakini baadhi ya watani zenu wanasema makorokoro ndio yamezidi, sasa hivi makorokoro zaidi.
Babu, hii haina hata majengo ukiangalia. Uzuri wa jezi ya mpira inatakiwa iwe plain. Bora iwe na andishi kubwa au picha, ila iwe plain. Hii jezi inajulikana ni nyeupe. Hii jezi inajulikana ni nyekundu. Lakini ukiona jezi ya majirani zetu imejaa majengo ya sensa, nyumba, makazi, kila mpaka Aziz Ki yupo mule ndani. Kwa hiyo ni tatizo hilo.
Yupo mpaka Mjegeja yupo. Hamza yumo na bastola yake mle aloua watu. Hasa jezi hiyo.
Mama, tofauti ya jezi za msimu uliopita na msimu huu unaona ni
Tofauti ni kubwa sana. Hii kwanza iko pleni, iko vizuri kabisa, haina makorokoro ya aina yote hii.
Changamoto labda uliokutana nayo wewe ni
Changamoto ndio kama hii, jezi kuchelewa ni changamoto kubwa sana. Yaani changamoto kubwa sana. Unaona watu tunavyouana hapa. Mimi mpaka nimepitishwa kwa mlango wa nyuma.
Unashauri nini labda kifanyike?
Nashauri tu kama jezi ile itoke mapema kwa kweli. Tumepata shida sana kuisubiri. Tumelala hapa siku mbili. Mimi natoka Kimara Bonyokwa.
Asante sana.
Asante.